Bana, hii ni Mafia Boxing bwana, na imekuja kibingwa zaidi bwana, kama mnavyoona hapa knockout ya mama bwana. Ukiacha tu stories za football bwana, mama ameamua kuja serious kwenye ngumi bwana, na kama unajua unaziweza. Oya GB, unazingatia kwanza hichi chuma hichi.
Chuma hichi hapa. Chuma hichi hapa.
Meja vipi?
Nachokisema mimi ni kwamba mtaani kwetu unajua vijana ile kukaa maskani imekuwa sio issue kubwa. Kwa hiyo vijana wameamua sasa kuingia kwenye boxing kwa ajili ya kupata fedha. Sasa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesupport kwenye boxing. Kwa hiyo tunamsupport sana. Maskani kwangu mimi kuna bondia anatoka ambaye atapigana na bondia wa
Wajibi.
maskani ya kina GB, umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu huu mfululizo ujue mara 4 mfululizo tunawafunga sisi kama Yanga, umeelewa?
Ndio.
Sasa hii itakuwa mara 5, maana kabla ya kuwafunga kwenye hiyo dabi, maana tayari tena bondia wangu atampiga bondia wa GB. Maana hapa itakuwa hapa, yani hapatoshi. Na yani support yangu itakuwa ya nguvu sana, yani mwanzo mwisho. Maskani kwangu natoa bondia anapigana knockout ya mama.
GB bondia wako anajiweza?
Eh bwana, unajua maneno mengi bla bla, sisi watu wa kuongea sana. Kwanza huyu jamaa ni msaliti, tuna hasira naye.
Nani msaliti?
Na kijana wewe
Nani msaliti?
Nani
Msaliti sana.
msaliti, wewe msaliti.
msaliti?
Msaliti
Nani msaliti?
Wewe msaliti.
bwana.
Nani msaliti wewe?
Wewe msaliti.
Acha bwana. Wewe
Wewe msaliti. Wewe msaliti.
Achia bwana.
Wewe msaliti.
Utavunja vitu basi bwana.
Unatuletea ujinga.
Mtambo ajabu.
Watu wataka mambo nani?
Acheni basi bwana.
Wewe msaliti.
Nimesaliti
Sisi tumekuja kwenye press tena mnataka kuleta mambo ajabu bwana.
Unatuletea ujinga. Wewe msaliti.
Kwa nini? Sisi tumekuja, wewe ngoja nikwambie kitu moja.
Umeelewa bwana?
Ngoja.
Hakuna hicho mchungaji, msaliti.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Msaliti huyu. Unataka kutetea ujinga.
Sisi tumekuja hapa.
Hakuna.
Ngoja basi jibe mnisikilize bwana. Sikiliza hebu, acha mambo ajabu bwana. Sisi tumekuja kwenye press hapa.
Wewe vipi wewe?
Sasa mtaka kupigana kwa ajili gani?
Mimi mwenyewe niko vizuri vile vile.
Mbona unatia aibu?
Mimi niko vizuri, wewe unaamini lolote wewe, bwege wewe.
Sikiliza basi. Sisi tumekuja kwenye press.
Wewe tulia.
Hebu kaa hapo bwana, hebu kaa hapo. Sisi oya.
Nataka kutetea ujinga.
Sisi tumekuja kwenye press.
Raundi moja.
Ngoja. Hebu ngoja msikilize basi.
Raundi moja. Mchungaji
Wewe
Sikiliza basi kwanza.
moja.
mwacheni,
Tulia basi kwanza.
Raundi moja tu.
bwege tu hapo.
Hebu tulia basi kwanza. Sisi tumekuja kwenye press.
Nataka kutetea ujinga.
Sikiliza. Sisi tumekuja kwenye press. Nyinyi mjashangaa mpaka mchungaji nimekuja huku amshangai tu. Mimi mpaka kwenye mambo ya mpira nimo. Kwenye mambo ya ndondi nimekuja mpaka huku. Nyinyi mstuki tu kwamba kuna kitu gani? Maana yake mama kuna kitu amekifanya kitu kikubwa sana kwenye mambo ya ndondi.
Alafu
Mpaka leo mnaniona mimi niko huku. Mchungaji lini ukamwona kwenye ngumi?
sasa GB
Kwenye mpira nimo na kwenye ngumi kunimo. Kwa hiyo maana yake nini? Tarehe hiyo 24.
ndo nashangaa.
Mwenyewe mtakuwepo. Sasa nyinyi mnataka kupigana kwa ajili gani?
Tupe raundi gani? Raundi moja.
Mnataka kupigana kwa ajili gani?
Raundi moja.
Jibi na wewe kupigana na kupigana kwa ajili gani?
Mwache, ngoja, mwache.
Tulia.
Mnafanya vitu ambavyo sio.
Mimi subiri, mwache.
Tulia mchungaji.
Si ngoja, umesikia?
Tulie tarehe, sisi tumekuja kwa ajili ya press tu. Sio mambo ya kuja kugombana sasa.
Mabosi wa Mafia Mob mimi nawajua.
Mnagombana kwa ajili gani?
Sawa, pamoja mimi nimemwandaa kijana, sawa, anakuja kupambana na bondia wako. Mimi nitaomba tuweke pale mimi na wewe.
Sasa mimi nakuuliza swali moja. Sisi tumekuja kwenye press, tumekuja kupigana.
Nashindwa kuelewa wakati
Sasa unataka hasira za nini sasa?
Huyu msaliti mimi sehemu yote nakutana naye.
Subiri tarehe 24. Tarehe 24 ndo mambo yote. Sasa mnakuja tupigana kwa ajili gani?
siku maalum bwana, tarehe 24 Mafia Boxing wameandaa pambano, tunaweza kwenye zile fighting zaidi ya 12 tunaweza tukachomeka
Sasa
Mimi namtaka huyu.
ya GB na Bimeja.
mpigane na huyu hapa. Kwani hasira yako ni nini?
Kwa mfano mimi sasa hizi hapa
Unajua mimi bwana mchungaji, sawa, kuja kwangu hapa mimi nilikuwa sio mtu wangu, sifuatilii sana ngumi.
Ngoja mwambie hasira yake ni nini kwa huyu?
Lakini kutokana na mama the way alivyotusupport, sawa, katika swala nini, swala la michezo, umeelewa, especially katika football huko. Mama umemwona alivyotupigania. Na ndio maana tumeamua na sisi kumsupport.
ndio
Yaani sehemu alipo mama sisi hatukai nyuma. Yaani sisi tuko nyuma yake. Mama anapokwenda na sisi tupo. Hata akienda kwenye netball na sisi tupo. Sasa wewe mimi nitakuonyesha tarehe 24.
Watakao kuwepo tarehe 24, watakao kuwepo tarehe 24 nani na nani?
tarehe 24 bwana, ukiacha hilo pambano lenu ambalo tunafikiria kuwaomba Mafia Boxing waliweke, utakuwa na mapambano zaidi ya 12. Mabondia ambao unawajua wewe utawaona, mabondia ambao
Twa kidogo yupo.
Twa
haujawahi kuwaona.
Ngoja twa kidogo yupo.
Kibuku yumo.
Twakiduku anakosaje tena? Ngumi ya Twakiduku inakosekana vipi kwenye Mafia Boxing?
Na mimi nachofia zaidi. Unajua mimi ndo mara ya kwanza kuingia kwenye ngumi. Sasa mimi siku hiyo mimi nitataka hata dakika 5 wewe na huyu.
Sio mbaya.
Dakika 5 tuone.
Na mimi ukiacha
Yaani hapa tupende dakika moja.
Dakika 5 tu, tuone dakika 5.
Hapa dakika moja. Yaani hapa dakika moja.
Huyu hawezi wewe, wewe unaambiwa lolote.
Kitu gani bwana sasa?
Wewe unaambiwa lolote.
Sisi tunazungumza kitu gani?
tulia.
Sisi kwenye press.
Yaani muda wote unapotaka mimi napeana wewe.
Sasa wewe, hapo hiyo ugomvi wenu wa siku nyingi sana mleta ugomvi mnaoleta
Wewe unaambiwa lolote.
Mbona mnagombana gombana hapa?
mpaka huku.
Kuna
Yaani
Hapo ugomvi wenu wa siku nyingi mnaoleta
tarehe 24 hapa ya kupigana kabisa.
wewe 5,000 unaletea mimi wewe.
mpaka huku. Alafu Meja,
Kwani ngumi haipo wewe?
Ngumi sina hivyo.
mimi ni mchungaji, usio unaleta mambo ajabu alafu. Hii mara ya mwisho. Endelea.
Na mimi kumhakikishia tu huyu kijana, sio kwamba niko upande wake, lakini hiyo tarehe 24 kwenye hiyo fighting yao ambao tutaiomba kupitia Mafia Boxing, GB kuna kila dalili 25 asiwepo uwanjani.
Ndio.
Kuna kila dalili 25 asiwepo uwanjani.
Huyu.
Kwa sababu nikimwangalia kijana wangu hapa namuona ni heavyweight.
Huyu.
Na ajibidi upigane na kijana wangu itahitaji ujifue sana. Tarehe 24 ni kesho kutwa.
Ana mbili lolote huyu.
Inabidi uanze kuongeza uzito.
Yaani huyo kwanza ngoja nikwambie kwanza huyu ana nuksi.
Umeelewa? Yaani anaondoka yeye Simba, tulikuwa tunaisha robo finali, robo finali. Kaondoka yeye tu tayari timu imeenda finali.
Sasa
Yaani mwana finali nipigane na mtu aliyoishia makundi, nitakuua wewe.
GB umeanza kupiga domo.
Hiyo mimi ubishana naye kwa gani?
Yaani wewe una bila lolote mimi nakwambia.
Unataka kwa ajili gani afu yangu sasa tabita?
GB mimi
Enyewe
Nakwambiaje?
GB.
Hizi mara nne, ngoja, mara nne mfululizo ambazo mimi nimekupiga.
ukumbi si upo?
Mbele kwenye dabi.
Wapi?
Sasa nataka nizidishe mara tatu sasa nakupiga wewe mwenyewe.
Nakwambiaje uwezi?
Yaani mimi nakutandika.
Wewe.
Uwezi.
Sasa ugomvi wenu wa nyumbani mnaleta kwa nini?
Tulieni.
Mbona mnachelewesha?
Sasa mambo tunaleta unaleta nini?
Yaani mnachelewesha nini?
Hamna refa kwani hapa? Hamna refa.
Nasema hivi, wale mambo yenu ya mtaani rudi.
Hamna refa.
Hebu
Rudia basi bwana, tulia, tulia basi.
acha kwanza.
Tulia basi.
Hebu acha.
Hebu rudi huku.
Mwacheni.
Rudi huku bwana.
Hebu acha. Wewe.
Hivi hebu rudi bwana, acha mtoto.
Yaani wewe.
Wacha mambo kwa ajabu. Acha mambo kwa
Kwa
Watoke nje au?
ajabu.
vipi wewe?
Nini?
Sawa.
Unaingilia.
Wewe unanifuta nini?
Hapo tulia sasa.
Unaingilia.
Okay, hapo.
Wewe mchungaji.
Hebu tulia basi bwana. Sasa mambo kwa ajabu. Mimi nimetoka kupigana mbele yangu rafiki yangu.
Tulie.
Sasa bwana tukunje
Mchungaji.
Mimi
sasa.
Sasa
nawakunja kwa sababu gani?
Unatosha ushabiki
tukae.
Sisi tumekuja kwenye press tunataka kupigana kwa ajili gani?
Yaani wewe ushabiki wa nini?
Tunataka kupigana kwa ajili gani?
Wewe msaliti.
Sisi tumekuja kwenye press tunataka
Wewe
Wewe msaliti.
kupigana kwa ajili gani?
GB kaa.
Yaani wewe sehemu yote tunapokutana na wewe sisi.
Tunataka kupigana kwa ajili gani? Mbona kwa ajabu? Ugomvi wenu mtaani mnauleta huko kwa ajili gani?
Sehemu yote tunapokutana na wewe.
Kaeni basi ndugu zangu, kaeni.
Ugomvi wenu mtaani unaleta ugomvi wenu unataka kuleta hapa
Haina tarehe 24, moja,
Kaeni
kupigana kwa ajili gani?
tarehe 24.
ndugu yangu.
Utuambie tarehe 24 tutaona.
Tarehe 24 mtapigana, kaeni.
Hiyo 24 mbali.
24 mtapigana. Bwana mchungaji, nilichogundua watu wa mpirani wanapenda mdomo sana.
Na hiyo 24 mbali.
Sana.
Na mimi hakuna kitu nakisubiri kama tarehe 24.
Kwanza nimehema kweli, ugomvi siku nyingi mimi sijawahi kuamulia.
Hiyo tarehe 24 bwana, hiyo tarehe 24 hatutataka maneno mnaoendelea kurushiana hapa. Tunataka mikono ionyeshe, ifanye hiyo kazi ya kupigana. Haya maneno hatuyataki.
Mimi naamini kwanza mashabiki wa Yanga wote watanisupport. Naamini.
Nani akusupport bwana?
Na tutakuja pale tarehe 24.
Hatuwezi kusupport.
Sasa wewe mashabiki wa Simba, hivi
Sasa ukisha wale
Nakwambiaje mashabiki wa Yanga?
wewe ngoja wewe.
wa Simba, sio wa Simba atakuja.
Tulieni.
Wewe tawi lako
Simba ndio wanafanya vizuri sasa hivi.
Nakwambiaje? Mashabiki mje muone Meja na Mua JB.
Karume si tuna watu.
Karume sisi tuna watu
Karume si tuna watu, una
Kuna watu
Karume.
lolote.
Karume ndo mjini.
Karume tuna watu.
hakuna.
Utaona sasa watu
Umesikia Karume ndo mjini.
Wewe kigogo wewe masiara.
watakaonifuata mimi.
Nasema hivi, Karume ndo mjini.
Nakwambia sisi watu wote wa Karume tunakwenda.
Wewe kigogo. Wewe acha masiara.
Wewe unataka kidogo kaka.
Siwaje kwani Posta mbali?
Tulieni.
Posta mbali. Sio mbali.
Acheni mdomo.
Sisi tunatoka Karume pale tunaenda Posta, tunatembea hata kwa miguu.
Nasema hivi, Karume si ndo mjini?
Meja, nabii.
Karume si ndo mjini?
Wewe vipi wewe?
Tulia.
Karume ndo mjini.
GB
Nasema Karume ndo mjini.
Wewe Mbezi uko Mbezi wapi?
nakuheshimu.
Umesikia Karume ndo mjini?
GB nakuheshimu, tulia. Kuupata uondo huu wa watu ambao wanataka kuuana hapa bwana ni katika viwanja vya Posta tarehe 24. Na wakati mimi Mafia Boxing nimefika hapo anaanza kunivalisha gloves, ukiacha tu kumkumbuka Toa Kiduku, nilikuwa naanza kuandikia proposal ya kuomba siku ya tarehe 24 angalau dakika 2-3 nipate pambano langu na mtu anayejiita huko mtaani Kefa Kayombo.
Nenda kwa nyuma mpige, nenda kwa nyuma mpige kwa ngumi. Mpige kwa nyuma. Alafu akarudisha. Twenda kwa nyuma huko. Fanya hivyo.
Yaani hakuna pambano nalitamani nyakati hizi Mafia waniandalie kama mimi nipigane na Kefa Kayombo.
Sawa, nakusupport.
Ni ngumi mbili tu nampa hadi anasahau kupuliza filimbi.
Kwa hivyo unajua kusema mambo ya Kaifa, kafanyeje bwana?
Utamwona siku ya tarehe 24.
Kafanyeje? Kafanyeje?
Kafanyaje?
Mtamuona siku ya tarehe 24.
Kafanya kitu gani?
Wewe unaona unataka kupigwa wewe.
No, wewe unaingia kwenye mambo mengine. Sisi kwenye mambo ya mpira, sasa mambo ngumi anakuja vipi?
Ah. Anazingua, wewe unazingua wewe.
Wewe unakuwa unazingua, unasema mambo mengine sasa unazungumza mambo ya mpira.
Acha mambo yako.
Man of the match jana.
Unajua kuna ngumi
Ule ndio ubaya ubwela sasa.
Huo ubora mnaoleta nyinyi.
Ule ndio ubaya ubwela, ukisikia ndio ule sasa.
Huu unauleta unazingua.
Ukisikia ubaya ubwela ndio ule. Utataka utaki.
Wewe vipi wewe?
ngumi inaitwa chuma jiwe. Hiyo ngumi nahakikisha ikimkuta kwenye fight yangu Kefa Kayombo, hataweza tena kupuliza filimbi.
Kwa sababu zipi sasa? Kwa sababu zipi?
Hataweza tena kupuliza filimbi. Sababu mnazijua ndugu zangu. Kwa hiyo tarehe 24 ukiacha tu
Bado mtasema, hamjasema
Mwaka huu mtasema,
mapambano yenu,
mtasema.
mwaka huu
naandaa
Yaani msimu huu
mtasema
pambano langu
kila mchezo.
mpaka kwenye
na Kefa Kayombo.
Kila mchezo yani kila mchezo anaosupport mama.
ndondi. Sisi mpaka kwenye ndondi tumo.
Sisi tumo.
Tumo. Kule anatoa kila goli hela.
Umeelewa?
Na huku kwenye ndondi
Na ndugu zangu waandishi wa habari, ukitaka kujua yule bosi wetu ni kila sehemu yupo, akwepeki na vitabu. Kama kamera zenu zingeweza kupress kule, mngeona GB amekuja kwenye jambo la bosi.
usimsahau, acha tu.
Kaja kwenye jambo la bosi.
Wapi? Wapi?
Wapi?
Una
Okay.
Asa ngoja kwanza.
Wapi?
Matangazo
Wewe GSM wenu.
Wapi?
Mafia brand kubwa bwana.
Sehemu wenu.
GSM wenu. Ngoja kwanza GSM mwenyewe nani wenu?
Yesu Simba. Yesu
Simba wapi?
GSM mwenyewe
Simba yule.
Yupo hapo.
anawatengenezea jezi tu.
Yule Simba.
Kwa hiyo
Yule Simba yule.
Kwa hiyo ona nataka kuniambia yule nani? Yule Diadora ni Simba. Diadora anatoka Italia ni Simba.
Ndio.
Simba yule.
Huwezi kutengeneza jezi kama sio timu.
Ah, Simba na Italy wapi na wapi? Yule sio wenu. Ah, tuangalie nembo. Hem, tuangalie nembo.
bondia kutoka tawi la Karume, tawi la Simba.
Ah, ngoja. Tuangalie nembo ina rangi gani? Ina rangi ya njano.
Nyekundu.
Hakuna.
Ina rangi ya njano.
Nyekundu.
Ya kwenu.
Nyekundu.
Kaja mpaka kwenye boxing.
Huyu kaja kibiashara.
Mfuate, mfuate, mfuate.
Kaja mpaka kwenye boxing.
Huyu kaja kibiashara.
Na tunavyoongea sasa hizi ndugu zangu waandishi wa habari,
Mfuate huyo. Mfuate, mpige ngumi moja tu. Mpige moja, nimekuruhusu mimi.
Yaani mimi na hasira nayo ujue huyu.
GB 64,
Yaani wewe watulia tu.
Nimekuruhusu moja tu. Mimi nimekuruhusu moja tu.
Haina noma.
tunavyoongea sasa hizi ndugu zangu waandishi wa habari, GB 64 nguvu aliyoitumia kuvaa hii gloves, nguvu anayoitumia kule Karume kumhamasisha bondia wake, lazima apate mafuta mafuta kutoka kwa bosi.
Na bondia wetu lazima ashinde.
Na bosi anamjua.
Na bondia wetu wa Karume lazima ashinde.
Na lazima tumpige mtu.
Na jana nilikuwa nasikia anapiga mdomo sana kwamba nyie mna nini nane, sisi tuna nene nini kina nana Kayongo.
Lakini sisi tunamwambiaje bosi wetu hakwepeki, ni kama maji. Ukija na bondia wako utamkuta, ukija nyumbani kwako utamkuta, hata hapa GBC umekaa kwa nguvu za bosi wetu.
Lakini kwa ujumla ukiangalia, sio ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa nguvu za bosi wako siko hapa. Hapa mimi nimekaa kwa nguvu ya Mama Samia.
Ngoja. Mama Samia, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya Mama Samia.
Sisi mimi nimekuja kwa ajili ya mama.
Ya Mama Samia, knockout ya mama.
Mama hana mpinzani.
Umeelewa? Mimi namthamini mama.
Sisi tumekuja kwa ajili ya mama. Sio tumekuja kwa ajili ya bosi wenu.
Umeelewa? Mimi sijaja kwa ajili ya nguvu ya bosi wenu.
Mama hana mpinzani.
Sisi tumekuja kwa nguvu ya Mungu wenu.
Mimi nimekuja kwa ajili ya bosi wenu.
Sisi tumekuja kwa ajili ya mama.
Mama hana
Sisi
Mimi nimekuja kwa ajili ya
mpinzani.
tumekuja kwa ajili ya mama.
bosi wenu.
Wewe tulia
Mimi niko hapa kwa nguvu ya mama. Mama Samia
Sikiliza nikwambie hivi. Oya, oya,
Mama
ndo
oya.
Samia.
Sikiliza nikwambie, njoo nikwambie.
ananiweka hapa.
Ngoja
Ngoja, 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 ngoja.
Yaani popote alipo
ngoja
Kevo
mimi nipo.
nifundishe.
umeongea sana.
Huyu ni ndugu yangu, mimi namfundisha.
Tulia basi, tulia basi.
Nakufundisha tena wewe.
Kevo tulia basi.
Hii namsupport GB.
Sikiliza, sikiliza.
Unapoliongelea jina la mama kwenye boxing knockout ya mama haifananishi na kitu kingine chochote. Kwa hiyo naomba kijana wangu ujue knockout ya mama ni kubwa.
Naelewa.
Huyo ataendelea kubishana hata kama ungemwambia nini angebishana, lakini itambue knockout ya mama.
Kevo, hebu sikiliza. Kevo. Mimi kwanza ushangai tu bali nimekuja huku. Mimi nimekuja huku kwa ajili ya mama, sikuja kwa ajili ya mtu mwingine. Na kaunti ya mama ndio imenileta huku. Ndio maana yake nini? Ukishaona mpaka wachungaji, wewe niwaambieni kitu kwa kifupi tu. Kwenye mpira wachungaji kwa hawaji. Lakini juzi tumeona mpaka na Mwamposa anakuja.
Naona mmepaka mafuta.
Nani alianzisha kuingia kwenye mpira?
Wewe hapo.
Mimi mchungaji wa Simba, si ndio hivyo? Na kwenye ndondi sasa hivi nimeanzisha mimi na wachungaji wengine watakuja. Maana yake nini? Mama sasa hivi yuko kila sehemu, kwenye mpira, kwenye ndondi, kila sehemu yupo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo leo nimekuja special kuwakilisha hata wachungaji wengine kwamba hata kwenye mpira mama yupo.
Kwanza ngoja niwape sifa za mama.
Na wao waje huku.
Mchungaji, ngoja niwape sifa za mama.
nampa GB uhakika bondia wake kupakwa mafuta.
Ngoja niwape sifa za mama.
Mpaka mafuta tena.
Umesikia?
Bondia wa GB lazima pakwe mafuta.
Mafuta ya nini?
Kaivo, ngoja niwape sifa za mama. Mama kwa mara ya kwanza, sawa eh? Tanzania tunacheza nusu fainali timu mbili kwenye utawala wa mama. Yaani robo fainali tunaingiza timu mbili ambapo ukanda wa unafu wenyewe ulishindwa kwa ajili ya mama.
Mama.
Simba na Yanga mwaka jana hatukwenda robo fainali.
Tulienda.
Sawa? Tunaandaa mashindano ya AFCON. Tangu tawala zilizopita, zimepita tawala ngapi? Tawala tano zimefanikiwa kuandaa AFCON.
Ndio. Haijawahi.
Kwa ajili ya mama tunaandaa AFCON. Chani tulishawahi kuandaa chani kwenye utawala wa mama, tunaandaa nini?
Hatujawahi. Chani.
Chani. Umeelewa? Haya, kwenda fainali kwa ajili ya nani? Yanga kaenda fainali kwenye utawala wa nani?
Mama Samia.
Simba kaenda nusu fainali kwenye utawala wa nani?
Mama Samia.
Mama Samia.
Na kombe linakuja kwenye utawala wa nani?
Mama sasa
Mama, mama, mama,
Mama, mama, mama, mama, mama, mama, mama, mama, mama, mama.
bana, unajua
Karume hamna watu, Karume hamna watu.
tutaona Karume ameatu.
Karume hamna watu. Pale ndo mjini.
Ameatu Karume.
Hebu tulia tulia. GB amesema atakuja na kwake 100.
Mimi namvizia ujue.
Wewe utakuja na kwako wangapi?
Mimi kwanza kuna wengine wa kanisani nitawabeba.
Wewe utakuja na kwako wangapi?
Mimi hilo tu la kidogo la famasiala. Yaani hamna idadi.
Mimi kwa upande wangu, kwa sababu itakuwa ni tarehe 24, siku kubwa kabisa ya Mafia Boxing, mapambano ya kutisha kweli kweli, na ukizingatia siku moja baadaye tarehe 25 kitapigwa kwa Mkapa.
Ambao watu watatolewa rasmi.
Nitakuja na wageni wangu 50 wa Kitanzania na nitakuja na wengine 50 mashabiki wa RC Berkane.
Kevo, ngoja, ngoja. Kevo, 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 Kevo.
Nitakuja nao kwenye kwa sababu watakuwa wako mjini live.
Kevo, Kevo tulia. Hebu oya, oya,
Wewe.
Watakuwa wako mjini live.
Kevo, Kevo, ngoja, Kevo, ngoja mimi niongee kidogo. Ngoja mimi niongee kidogo. Nimepanga kwamba sasa hivi kila mwezi nitakuwa nafunga siku mbili kwa ajili ya kumwombea Mama Samia. Pigeni makofi mama. Yaani nimepanga nitakuwa kila mwezi nitakuwa nafunga siku hizi mbili.
Mimi naungana na wewe. Mimi naungana na wewe.
Hii nataka nimvushe afike 2000 na nimvushe mwaka huu. Nataka nimvushe tu mwaka huu. Kwa hiyo nimeamua kila mwisho wa mwezi nitakuwa nafunga mara mbili kumwombea mama mpaka atakapovuka. Pigeni makofi.
Mama na mchungaji, kabla hujaanza hayo maombi, swala la mama kuvuka ni inevitable.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu anakuja hadi kwenye ngumi.
Kila sehemu, sio kwenye ngumi, kila sehemu yumo.
Kila sehemu amegusa.
Anaacha vipi kuvuka?
Kila sehemu yumo.
Kwanza
Kukiwa na knockout ya mama, I say ni Mungu tu atupe uzima.
Mtakiwi kukosa.
Hutaki kukosa kabisa.
Kukosa. Yeah.
Kwa hiyo tukutane.
njoo uone Meja anavyochakazwa.
Njoo one mchungaji anavyoomba kwenye boxing safari hii.
Kama timu yake inakupanga kila siku.
Yeah.
Mimi pambano langu liko pale pale na Kefa Kayombo. Kwa hiyo kama akikimbia sawa, lakini akija inapigwa na polisi tena afunika.
Akija
Bwana tukutane tarehe 24 Mafia Boxing.
Na Mungu awabariki sana. Mungu aibariki boxing ya knockout ya mama. Mungu ambariki mama. Mungu awabariki vijana hawa ambao wamejitoa, watu ambao wako mitaani wamekuja kujiunga kwa ajili ya boxing. Mungu awabariki sana. Hata nyinyi waandishi wa habari mna ripoti taarifa hizi, Mungu awabariki sana.
Bana, naombeni mvue
Asanteni sana.
Bana, ngoja nimalizie.
gloves hizi. Watapigana, naomba mvue.
Ngoja nataka nimalizie. Twakiduku hajapanda ulingoni muda mrefu. Njoo umshuhudie Twakiduku anavyokuja kumchakaza Malawi.
Na twakiduku.
Yaani hiyo rafiki yangu Twakiduku, fanya mazoezi tuchakazie mtu. Hili ni pambano la nchi. Kama tutakavyoelekea kwenye finali.
Wakilisha finali, tunawakilisha nchi.
Tarehe tulia, Tarehe 20 ngapi?
Kama 24.
24 tunacheza.
Ya.
Tarehe 27 tunaenda finali kwenda kulichukua kombe letu. Na Twaha Kiduku siku hiyo atakuwa mgeni rasmi na
Ya. Ya.
Wewe bwana wewe jiji wewe bwana Twaha Kiduku anafahamika ndo bondia kweli kweli bwana.
atavaa medali siku hiyo.
Bondia asiyekuwa na mbwa wala asiyefanya zigzaga.
Unaachaje kumuona Twaha Kiduku? Njoo muone, njoo kione chuma, njoo muone Dullah Mbabe.
Bondia asiyetaka mbwembwe mbwembwe. Sasa bondia.
Anarudi tena kwenye ulingo.
Asante sana, Mungu awabariki
Wewe
Asante sana
sana.
vua wewe watapiga.
Tanzania.
Tumpige makofi Mama Samia mara ya mwisho. Tumpige makofi Mama.